Yesu Kristo.
Oh, hallelujah.
Oh, haleluya!
One man is Jesus.
Mtu mmoja ni Yesu, lakini ananena kuhusiana na mtu mwingine ambaye anamuita mwizi, na anasema huyu mwizi huwa anakuja tu kuiba, kuharibu na kuua.
But he talks of another man that he calls a robber. And he said this robber comes only to steal, to destroy, and to kill. But who is this robber that Jesus Christ was talking about?
Lakini huyu mwizi ni nani ambaye Yesu anasema, ambaye alikuwa ananena kumuhusu?
This robber is the devil.
Huyu mwizi ni shetani ambaye alikuja kuiba, alikuja kuharibu na alikuja kuua.
He came to steal. He came to destroy. He came to kill. But Jesus, oh hallelujah, but Jesus, but Jesus, he came.
Lakini Yesu, oh haleluya! Lakini Yesu, lakini Yesu alikuja.
Oh hallelujah.
Oh haleluya!
Thank God for Jesus.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya Yesu, kwa sababu ikiwa Yesu angekuja
Because if Jesus did not come after the devil destroyed our lives,
baada ya shetani kuharibu maisha yetu, hatungekuwa na tumaini,
we could have no hope. Because when the thief comes,
kwa sababu wakati mwizi anapokuja
he steals and destroys.
anaiba na kuharibu.
You have no hope of what you are going to do next.
Hatuna tumaini ya kile ambacho tunaenda kutenda, lakini utukufu kwa Yesu.
But glory to Jesus. The Bible says, but Jesus comes.
Biblia inasema lakini Yesu alikuja.
Oh, hallelujah.
Oh, haleluya!
But Jesus comes.
Lakini Yesu alikuja wakati shetani alikuwa amemalizana na wewe, wakati shetani amemalizana na wewe,
When the devil is done with you, when the devil is done with you, when the devil has destroyed your life, when the devil has made sure
wakati shetani ameharibu maisha, wakati shetani amehakikisha ya kwamba umepoteza tumaini,
that you have lost hope, he has destroyed your future.
ameharibu maisha yako.
Listen to me.
Lakini nisikilize, lakini watu wa 100 wengi wetu tumeanguka katika mikono ya wezi, lakini mshukuruni Mungu
The people mia moja, most of us, we are fallen in the hands of the robber. But thank God that where the devil left us,
mahali ambapo shetani alituacha,
where the devil left us, that we may die there.
mahali ambapo shetani alituacha ili tukafe pale.
Oh, Jesus came.
Oh, Yesu akaja.
Hallelujah.
Haleluya!
Jesus came our way when we were lost there.
Yesu akaja wakati tulikuwa tumepotea pale, wakati shetani aliangamiza maisha yetu na akatuacha pale tufe, lakini Yesu alikuja katika ile.
When the devil destroyed our lives and he left us there to die. But Jesus, he came the way. The Bible says,
Biblia inasema
this man from Jerusalem.
huyu mtu kutoka Yerusalemu,
Jerusalem is a place of worship.
Yerusalemu ni mahali pa ibada,
And he has come from Jerusalem.
na ametoka Yerusalemu
He is going down to Jericho.
na anateremka kuelekea Yeriko.
Could be to his home.
Huenda anaelekea kwake, pengine alikuwa anaelekea katika biashara
Could be to his business. Or whatever he did in life.
ama pengine popote pale alipo, lakini ametoka katika Yerusalemu.
But he is from Jerusalem. That is what Jesus said.
Hivyo ndivyo Yesu anasema.
This man was from Jerusalem.
Huyu mtu alikuwa ametoka Yerusalemu na alikuwa anashuka kuelekea Yeriko, lakini katika hiyo njia,
And he was going down to Jericho. But on the way, that is what the Bible says.
hivyo ndivyo Biblia inasema.
When you read the book of First Peter,
Unaposoma kitabu cha Petero wa kwanza na mlango wa 5 na mstari wa 8, Biblia inasema
chapter number 5, verse number 8, the Bible says, the devil is a roaring lion.
shetani anaguruma kama simba.
The devil is roaming and roaring.
Shetani anazunguka zunguka na kuguruma kama simba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This man, as he was from Jerusalem, going to Jericho, then he met this lion
Huyu mtu ametoka Yerusalemu anaelekea Yeriko, kisha akakutana na huyu simba ambaye aitwaye Shetani.
called the devil. And when the robbers found this man,
Na wakati wanyang'anyi walipompata huyu mtu,
listen to me, somebody.
nisikilize mtu,
The people mia moja,
watu wa 100, Shetani,
the devil, when you encounter the devil,
unapokumbana na shetani,
the devil devour you without apology.
shetani anakurarua bila idhini.
The devil destroy your life.
Shetani anaangamiza maisha yako.
The devil has destroyed the lives of many.
Shetani ameangamiza maisha ya wengi.
Sometimes I wonder,
Mara nyingine nashangaa
why don't we all of us run to Jesus?
ni kwa nini sote tusimkimbilie Sababu Yesu ni wa rehema.
The Bible says, this man, when he fell in the hands of the robber,
Biblia inasema huyu mtu alipoanguka katika mikono ya wanyang'anyi,
the devil stripped naked him.
shetani akamvua nguo.
Listen to me.
Nisikilize,
Most of the people here in Mia Moja, in their lives, they had a good plan for their lives.
watu wengi hapa katika 100, katika maisha yao walikuwa na mpangilio mema katika maisha yao,
They had a vision of their lives.
walikuwa na maono kuhusiana na maisha yao, walikuwa na maono ya hatima zao.
They had a vision of their destiny. This man from Jericho, destiny was from Jerusalem, destiny was Jericho,
Huyu mtu kutoka Yeriko, kutoka Yerusalemu, hatima yake ilikuwa Yeriko, lakini hakufikia pale.
but he never left there. That is what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inasema.
Why?
Ni kwa nini?
Because on the way, he met robbers between Jerusalem and Jericho.
Kwa sababu katikati ya njia alikutana na wanyang'anyi katikati ya Yerusalemu na Yeriko,
He met robbers on the way.
akakutana na wezi katika kwa njia.
I'm saying
Ninasema hiki, wengi wetu
that most of us had a vision of Jericho.
walikuwa na maono ya kuelekea Yeriko,
Had a vision of Jericho.
walikuwa na maono ya Yeriko.
They knew that their lives
Walijua ya kwamba katika maisha yatakuwa mema katika siku za usoni.
will be better in future. They had a good plan
Walikuwa na mipangilio mema kuhusiana na maisha yao.
of their life. Listen to me, the people of Mia Moja.
Nisikilizeni watu wa 100, sababu ya kwamba kila siku unapoamka unaenda kazini, unapoamka unaenda katika biashara,
That is on why every day you wake up, you go to work, you wake up, you go to business. It's because you have the vision of your life.
ni kwa sababu uko na maono katika maisha yako.
It is one thing to have a vision of your life, but if in that vision
Ni jambo moja kuwa na maono katika maisha yako, lakini katikati ya hiyo maono ukikutana na wanyang'anyi, ukikutana na shetani,
you meet the robbers, if you meet the devil, the devil is after destroying your life.
shetani anakimbilia tu kuharibu maisha.
The Bible says this man from Jerusalem going to Jericho, he never left there.
Biblia inasema huyu mtu kutoka Yerusalemu akielekea Yeriko hakufikia pale, hakufika,
He did not. Because on the way to Jericho, he fell in the hands of robbers.
kwa sababu katikati ya kuelekea Yeriko aliangukia katika mikono ya katika njia ya kuelekea Yeriko,
On the way to Jericho, on the way to his destiny, he fell in the hands of robbers.
katika njia yake ya kuelekea katika, akaanguka katika mikono ya wezi, na alipoanguka katika mikono ya wanyang'anyi,
And when he fell in the hands of robbers, his journey
safari yake ikakomezwa na shetani, kwa sababu Biblia inasema
was stopped by the devil. Because the Bible says the robber stripped him naked.
wale wanyang'anyi wakamvua nguo.
Most of us today, lives are destroyed.
Wengi wetu siku ya leo maisha yameharibiwa,
We are ashamed of our life because the devil took away the integrity.
tumeaibika kwa juu ya maisha yetu, kwa sababu shetani
He took away the integrity.
alichukua uadilifu wetu,
He stripped naked our life.
akavua maisha yetu nguo
And we were left naked.
na tukabaki uchi.
When you're naked, you become ashamed of yourself.
Wakati uko uchi unaaibika juu ya maisha yako,
You don't want to mix with the people
hautaki kukutana na watu
because you're ashamed of yourself.
kwa sababu wewe unaaibika mwenyewe.
Most of the people today,
Watu wengi siku ya leo, hapo ndipo mahali walipo.
that is where they are. The devil stripped naked their life.
Shetani amekwisha wavua nguo.
They had a vision for their lives,
Walikuwa na maono juu ya maisha yao, lakini katikati ya safari shetani akawapata na akaangamiza maisha yao.
but on the way, the devil found them and destroyed their lives. But tonight, I have good news for you.
Lakini jioni ya leo niko na habari njema juu yenu.
There is a man.
Kunaye mtu, oh haleluya, kunaye mtu anayeitwa Yesu.
Oh, hallelujah. There is a man called Jesus. The Bible says, this man from Jerusalem to Jericho, his journey was stopped by the robbers.
Biblia inasema huyu mtu kutoka Yerusalemu akielekea Yeriko, safari yake ikakomeshwa na wezi,
He became hopeless.
akawa hana tumaini.
Someone who had a vision for his life.
Mtu ambaye alikuwa na maono juu ya maisha yake akawa mlevi,
He became a drunkard. The life was taught by the robber.
maisha yake yakakomeshwa na wezi.
Every time When the devil finds you, he wants to stop your journey.
Kila Wakati shetani akikupata, anataka kukomesha safari yako, anataka kukuvua nguo
He wants to strip naked you that you may be ashamed of yourself.
ili ukaweze kuaibika.
The Bible says, when these robbers stripped naked this man, they wounded him.
Biblia inasema wakati hawa wezi walipomvua huyu mtu nguo wakamjeruhi.
Listen to me.
Nisikilize, wakati shetani akikupata
When the devil finds you, he leaves a permanent wound in your life.
anaacha jeraha, anaacha jeraha kamili, anaacha kidonda juu ya maisha, anaacha kidonda cha milele katika maisha yako,
Anaacha kidonda. Anaacha kidonda. He leaves a permanent wound in your life that will torment all your life.
ili ukaweza kuangamia katika maisha yako yote.
When the devil finds you, he can never leave you the same way.
Wakati shetani akikupata hawezi kukuacha jinsi ulivyo, lazima ajeruhi maisha yako, atakuwa atakujeruhi na virusi vya ukimwi, lakini utukufu kwa Yesu,
He must wound your life. He will wound your life with HIV. But glory to Jesus. Because Jesus is able to heal you.
kwa sababu Yesu anaweza kukushinda. Haleluya!
The people mia moja, everything the devil is capable to do,
Watu wa 100, kila kitu kila ambacho shetani anaweza kufanya, Yesu yuko zaidi kuiregesha.
Jesus is able to reverse it. You did not hear me.
Hamkunisikia vyema.
Everything the devil is capable of doing in your life,
Kila kitu ambacho shetani anaweza kufanya katika maisha yako, Yesu wa Nazareti,
Jesus of Nazareth is able to restore everything.
Yesu anaweza kuregesha kila kitu,
Is able to restore your integrity again.
anaweza kuregesha uadilifu wako wote.
Oh, somebody clap to Jesus.
Kila mtu apigie Yesu makofi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says this man was wounded by the robbers.
Biblia inasema huyu mtu akapigwa majeraha na wezi,
He was wounded by the robbers.
akajeruhiwa na wezi.
Most of us, if they will give you a story,
Wengi wetu wakikupatia hadithi zao,
they'll give you a story of wounds.
watakupatia hadithi za vidonda,
And those wounds is far from the devil.
na hizo vidonda zimetoka kwa shetani.
They'll tell you, you know I have a degree in world.
Watakwambia, unajua kwamba nimetangazwa,
Niko na degree.
unajua niko na shada,
But the devil stopped their life.
lakini shetani alikomesha maisha yao.
They cannot continue their vision again.
Hawawezi kuendelea na maono yao,
Because the devil is called the destroyer.
kwa sababu shetani anaitwa mharibifu, anaharibu watu
He distracts men from achieving their vision.
kutokana na kuelekea lengo zao.
But Jesus comes to enable you achieve your vision.
Lakini Yesu huja kukuwezesha kuweza kufikia malengo.
Oh, hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. The Bible says this man was wounded.
Biblia inasema huyu mtu alijeruhiwa.
When I look at the people of Mia Moja,
Nikitazama watu wa 100
they can testify.
wanaweza kushuhudia.
Most of you have wounds that have been inflicted by Satan.
Wengi wenu wako na vidonda ambazo zimewekwa na shetani,
The wounds of disease,
zile vidonda za magonjwa,
the wounds of drunkenness, the wounds of bang.
vidonda za ulevi.